Pale muhusika anazungumza na kitu kisichokuwa na uhai, anazungumza na kitu kisichokuwa na uhai kama vile jiwe, au anazungumza na mtu ambaye hayuko hai. Mambo ni matatu. Anaweza kuwa ni pale mhusika anazungumza na kitu ambacho hakina uhai kama vile jiwe. Anazungumza na mtu, anaweza kuwa anazungumza na mtu ambaye hayuko nini hai. Kama ukasema leo unazungumza na hayati Mzee Moi, rais wa kwanza, si ndio? Au pia unaweza kuwa unazungumza na mtu ambaye hayuko hapo. Unazungumza kama sasa unazungumza na mwalimu mkuu na si hayuko hapa. Hiyo ndio inaitwa ritifaa. Na iko sehemu moja, iko ukurasa 70, wakati Yona anazungumza na pombe, ukurasa wa 70. Analaumu pombe kwa kumdhoofisha. Hiyo ndio ritifaa hapa. Analaumu pombe kwa kumdhoofisha, kurasa huo. Anasema hivi pale katikati: sasa nimekata shauri, lazima niache njia ya zamani ya kuifuata na kuifuata mpya, maisha mapya. Pombe, tunaona naisemea pombe. Umenichezesha kama mwanaserere kwa muda mrefu, umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo, kwa jinsi alivyonijitolea kuijenga familia yetu. Kwa heri pombe, buriani. Si unaona pombe haina nini? Haina uhai. Sehemu hiyo peke yake ndio ina ritifaa peke yake.